Dada, habari za saa hizi?
Salama.
Bwana dada, mimi ni mgeni. Kwamba nimetoka safari. Natafuta wenyeji wangu kwa sababu mimi siku za nyuma wenyeji wangu walikuwa wamepanga mitaa ya juu huko. Sasa nilipouliza uliza nikamwambia wamehama ule mtaa. Wamehama, amesema wamehamia mtaa huu. Kwa hapa hakuna wageni wote walioingia labda waliohamia katika siku hizi mbili tatu labda.
Siku mbili hizi niona kuna watu walitoka kuhama hapa.
Ndio.
Lakini hawajahamia mbali, wamehamia nyumba hizi mbili hapa.
Aha.
Sio hata mbali.
Unaweza ukanisindikiza labda?
Nitakusindikiza sio mbali.
Basi nashukuru. Maana mimi ni mgeni hivyo.
Ngoja nikusindikize.
Bora iwe hivyo kwa sababu watu mtu mimi mgeni mtaa sijui.
Nyumba yenyewe ile pale.
Hii hapo eh?
Eh.
Basi asante. Haya. Salamu alaikum.
Unachati chati tu kiboya boya. Yaani mimi niko hapa wewe unaendelea kuchati from nowhere kama kikatuni mimi nimekaa.
Wewe na ushaanza gubu lako. Yaani tukikaa pamoja tu uishiwe maneno na kelele.
Ah, mimi ni mwanaume wako. Unapokuwa na mimi hebu jaribu kuwa na mipaka kidogo.
Bana, kama unataka si utoe simu yako chati. Ah, yaani ukikaa kidogo tu kelele haziishi.
Wewe utalizika mimi nikichati hapa? Au unachukulia poa from nowhere, yani unachati mbele yangu mimi nikae tu kama gogo nikuangalie kweli?
Kwenda. Kacheza unavyochezaga.
Au unachukulia poa from nowhere, yani unachati mbele yangu mimi nikae tu kama gogo nikuangalie kweli?
Kwenda. Kacheza unavyochezaga.
Wenyewe. Odi huku wenyewe. Hey.
Pita, mlango uko wazi.
Asante. Mimi rafiki yako Kasimu.
Eh, Kasimu.
Nimetia timu tena.
Vipi kulikoni?
Ngoja niweke vizuri hapa nikuhadisia yaliyojiri. Se. Ama kweli safiri, msafiri siku zote ndio maana naitwa kafiri.
Kwa hiyo mbona umerudi rudi hapa from nowhere hatukuelewi? Na umeaga hapa kwa mbwembe unaondoka.
Umesikia rafiki yangu Juma? Kilichonikuta?
God have mercy upon us.
Kilichonikuta. Ile treni ya mwendo kasi nimekuta fa nini? Imeondoka.
Kwa hiyo treni Kasimu ikuache wewe tu. Wote wachukue Kasimu ubaki wewe peke yako. Ndio mwanzo wa kuja tena kukaa hapa miezi 6, mwaka, wiki 2. Kasimu mbona ubadiliki lakini?
Mimi nabadilika. Unajua huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Yaani kilichojitokeza, unajua hapa Dar es Salaam kuna shida sana ya usafiri. Maana yake ni upanda kwenye daladala. Hiyo foleni yake hiyo. Kwa hiyo mimi nilipojitahidi kukimbia mbio mpaka lile begi lile jeusi lile nilikuwa nimeshika mkononi nikaliacha kwenye daladala.
Na umepajuaje hapa? Kwa sababu kule tumehama tumekukimbia wewe. Umeondoka tu tukaondoka.
Hivi shemeji kweli kule mlihama kunikimbia mimi? Mimi nimeenda kule wale wapangaji wenzao wameniambia mmehama mtaa wa pili. Kwa mimi nilivyokuja hapa nikaulizia ulizia nikamkuta kuna dada moja mweupe mweupe hivi. Ana kajaza jaza kidogo hivi. Akaniambia wamehamia hapa ndani. Basi.
Kwa hiyo unakutafuta ushakupata tena ndo unakuja tena kukaa tena. Mazima.
Ni kweli. Ila kesho asubuhi na mapengo, na mapema Mwenyezi Mungu akipenda kesho asubuhi mimi ni mtu wa kuondoka. Mimi wa kuondoka.
Kuna wageni alafu kuna wewe Kasimu, wewe ni mkorofi. Mimi naenda kupumzika.
Sasa umesikia shemeji? Shemeji. Shemeji, unaenda kunitafutia msosi au ndio unaondoka?
Sasa nini bwana sisi kuja kuhesabia bwana Kasimu?
Watu tunaishi kwa mahesabu hapa, unga yenyewe nusu tukweke na we babu. Wewe unakula kilo nzima. Sasa sikiliza.
Nimekusikiliza, nakusikiliza.
Nisikilize kwa makini. Naomba kesho 11 hapa uwe ushaondoka kabla imamu hajaazini.
Nishaondoka.
Kabla imamu hajaazini huo ushaondoka Kasimu. Mimi sipendi matatizo. Mke wangu umemuona kashaanza kulalamika.
Niwe nishaondoka.
Mimi sije nikanyimwa nyumba kwa ajili yako wewe.
Haya. Sawa. Sasa unamfuata shemeji au ndio unaenda kutafuta msosi?
Bwana hakuna chakula bwana.
Safiri kama kweli msafiri kafiri. Haya, sina jinsi.
Hivi wewe unavyoona kabisa Kasimu wa kuondoka leo au kesho?
Huyu Kasimu aondoki. Kila atavyoondoka akirudi, mambo ndo yale yale, hayabadiliki. Yaani mwenyewe mpaka nachoka. Nachoka kabisa mume wangu. Sio hata naondoka lini.
Sababu hapa bwana naona kabisa ratiba zimeongezeka kabisa. Nilikuwa natoa 10,000 ya kula, sasa hivi natoa 25,000. Yule mtu mzima tutamlisha mpaka lini?
Mpaka unajua kula yenyewe tumehama kwa ajili yake. Kaulizia, kaulizia mpaka amefika hapa. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi.
Na hapa kamuelekeza nani? Mbona
Sikakwambia dada mnene, dada bonge, dada nini atajua yeye.
watu wa mtaa wa Mbeya ni mtu hajui kama mimi natafutwa na polisi, sijakamatwa hapa. Kwa hiyo tufanyaje ili tumuondoe? Mimi naona huyu bwana sasa hivi ana ratiba imeongezeka akula hapa.
Kama unavyoona majukumu kibao, hela umeme, hela takataka, mlinzi. Tumehama kule kwa ajili yake. Huku tena jamani amekuja, ameulizia mpaka amefika. Yaani Kasimu.
Mimi ndio maana siku ile nitaka siku ile ile tungemtilia sumu kwenye chakula. Unajua kwa nini? Ukimtilia sumu kwenye chakula yule akafa, mpaka sasa hivi tungekuwa hapa tushamsahau. Yaani siku ile ile ilibidi sumu nywi, kafa kanyoka, tumezika. Sasa hivi tunaishi kwa amani.
Mungu wangu.
Unakaa unamwazawaza Kasimu, Kasimu. Bajeti ishaongezeka sasa hivi. Nilikuwa natoa 10,000 ya kula, sasa hivi tunatoa 25,000. Wewe fikiria.
Ah, Juma hapo ulipofikia pabaya, umtilie sumu. Hata Mungu hapendi. Sema.
Sasa tufanyeje wewe unavyoona?
Tujifanye hii nyumba ina mapepo.
Ina mapepo? Ina mapepo? Hiyo plani. Kwa hiyo tukijifanya nyumba ina mapepo tunamuita mchungaji nini, anaomba pale, mchungaji akishindwa tunamuita shehe. Yaani ili mradi yeye,
Haitwi shehe, haitwi mchungaji wala padre. Sisi wenyewe tunamuonyesha. Niachie mimi plan B. Yaani mimi ndo Konki Master.
au sio?
Nitamuondoa. Safari hii ameisha.
Hey, kwa sababu ratiba zinaongezeka. Unajua sasa hivi bwana, mimi yule nimwambia hapa da. Kila mtu anaishi kwa mipango ya mahesabu. Sasa ukija kumvurugia mtu kidogo tu hesabu zake zinafeli. Yule mtu mzima sisi tunamlisha mpaka lini?
Wewe tulia mume wangu. Yaani hili limeisha. Tunajifanya tuna mapepo.
Una uhakika atatoka yule?
Ataondoka. Yaani hapa ndo mwisho, ataondoka. Niachie mimi Konki Master. Plani zote zazipanga. Nasuka namaliza mwenyewe.
Au sio?
Yaani nasuka na nafumua. Mimi.
Hiyo plani yako ni nzuri, ila ninavyomjua Kasimu akiondoka kwenye hiyo plani, nimekuandalia bonge la zawadi. Bonge la zawadi.
Kweli?
Surprise! Kama ataondoka kweli kwa hiyo plan.
Anaondoka.
Kasimu jino bovu ujue.
Ai, petroli kidogo tu linavunjika moja moja.
Sasa sikiza, mimi nakuahidi, yani ukibahatika kumng'oa hapa Kasimu akang'oka kwenye hii nyumba, Na kuandalia bonge moja la zawadi, hutoamini. Surprise.
Kweli?
Wallahi wa billahi. Aking'oka hapa, aking'oka Kasimu hapa asirudi tena. Mimi nakupa zawadi kubwa sana, hutoamini.
Sasa niachie mimi. Mimi ndo plani zote nazipanga mimi. Yaani plani B inayekuja hii. Mwenyewe utaona we. Kasimu anaondoka mchana kweupe na mabegi yake.
Au sio?
Hai. Shamchoka mimi. Ni Kasimu yupoje?
Hem, twende ndani tukapange after shot.
Tu wenyewe yupo yupo tu. Kana lamba ukwaju ndele.
Hem, twende ndani tukapange mipango vizuri kabisa, yani tuisuke mipango, huyu mtu tuhakikishe tunamng'oa kama jino bovu. Twende ndani.
Tukapange mipango na yako.
Twende twende bwana tukapange mipango fulani hivi.
Umeni
Tumng'oe huyu Kasimu.
Jirani, fresh mambo zatoka siku ile.
Vipi? Poa. Safi.
Bwana asante sana. Kwa hiyo nashukuru kwanza.
Hata usijali.
Au sio? Vipi bibie, una mtu wewe nyumbani au una mume? Hujaolewa? Ah, jamani.
Sijaolewa bado.
Mimi nataka jiko. Mimi naamini kwangu mimi, yani mimi na wewe kuwa mke na mume napenda sana iwe hivyo.
Mimi naogopa. Ina maana wewe hapo umlio bado tu hujaoa au unataka kunidanganya?
Unachogopa? Mimi hapa nilipo mimi sijaoa toka nilivyozaliwa, mimi sijaoa. Na wewe itakuwa ndo ndoa yangu ya kwanza. Mimi nimetoka kijijini juzi, nilipokuja hapa nilipokuwa mimi nikaharibikiwa. Yaani kila toka jana nilipoondoka, kijiji changu hakifanyi kazi.
Wewe.
Na mimi nyumbani nina mashamba. Nina mashamba. Hayo mashamba hayo, kwanza katika hayo mashamba kuna minazi mitatu, miembe mitatu na mikoroshi miwili. Mimi nitauza tu.
We.
Mimi sina wasiwasi, mtoto kama mimi nikuache.
Kumbe una mashamba? Wewe, mbona mshangaa namna hiyo?
Ah. Mtoto kisirani huyu.
Mnajuana?
Ah, hatujuani isipokuwa na yule ni rafiki yangu, ni mdogo wake mkewe. Yaani ni shemeji wa rafiki yangu.
Okay.
Mimi nafikiri kwamba tusiongee sana. Mimi nafikiri mimi nikupe, hebu nipe namba yako ya simu, uniandikie namba yako ya simu, tutatafutana, tutaongea baada ya kuonana mimi na wewe, au sio?
Haya, tunaandike ndio. Shika utanitafuta.
Namba kweli? Sio namba kibajaji.
Namba yangu save Salma.
Salma, mwisho namba 201. Basi asante. Asante. Salma, mtoto mzuri. Hivi Dar es Salaam kuna watoto wazuri namna hii? Wewe utanisababisha mimi mashamba yangu yote niyauze yale. Yale. Yale mashamba yangu nitayauza.
Yaani muda wote unafua hapo, hasa kula saa ngapi?
Gubu limeanza, gubu limeanza humu ndani.
Sio gubu, mimi nataka nikaangalie mpira leo.
Kaangalie.
Nguo zenyewe chache, sijui hapo kuna ngapi, sijui hata 10 hazifiki. Unachukua muda kibao.
Babu naye nisubiri bana, nifue nimalize, si nitapika.
Mimi sijala. Sio wanaume tu.
Katafute chakula huko.
Sio wanaume hatustahimili njaa.
Kama chips bana mume wangu.
Chips mimi nile chips. Yaani mtoto wa kiume nikae nile chips. Kabisa ni unaongea eti kuna chips kweli?
Nyamaze maana wewe uishi gubu. Unataka uanze tuanze kugombana hapa, mimi leo sina muda.
Wewe fua haraka haraka mimi nikaangalie mpira bwana, mimi sielewi.
Baba huyo.
Shikamoo.
Marahaba vipi
Marahaba.
Shemeji, shikamoo.
ndugu yangu?
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. Kuna taarifa yenu hapa bwana. Kasimu nimemkuta na mshangazi hapo juu. Mshangazi.
We.
Kasimu. Huyu huyu mgeni wako shemeji Kasimu.
Du.
Nimemkuta pale anaanza kumpanga mdada wa watu. Na yule sio mdada, ni mshangazi. Naye kapangika kabisa. Na shamba langu huko Miono, huko Miono. Hilo shamba lina miembe mitatu na mikorosho miwili. Kwa hiyo ataenda kuuza ili mradi aje kwa huyo hapa mdada. Sasa yani kweli Kasimu.
We. Kwa Kasimu ana
Acha umbea wewe, mtoto wa kiume wewe.
Umbea kuhusu nini?
Unajua masuala ya mkoleni yanaisha mkoleni, masuala ya jandoni yanaisha jandoni.
okay.
Eti kabisa kakaa namdanganya eti. Oh, katika shamba langu kuna sijui mazao gani, kuna miembe, kuna mikorosho. Wewe Kasimu wewe.
Unajua mimi sikiliza kidogo. Unajua mimi nitaka kucheka lakini hata kucheka nashindwa. Ina maana wewe mtoto wa kiume unachukua yako unaleta huku.
Kwa kumdanganya mdada wa watu.
Wewe sio kazi yako ndio kutoka kiguu na njia kutoka kule mpaka huku kuja kumalisha dada yako na kaka yako na shemeji yako.
Sasa asiseme ukweli Kasimu, wewe si uliaga unaondoka hapa. Wewe umetoka hapa kwa mbwembwe umeaga unaondoka. Vipi mbona umekutwa huko na mwanamke?
Mimi nimetoka zangu hapa nimeenda saluni. Hivi utoke Dar es Salaam uende kijijini. Nimekuja nywele kipilipili. Kwa hiyo nimeenda saluni nimekata nywele ili niwe mzuri. Kwa bahati nzuri nikamkutana na yule dada, nikawa nasalimia naye. Huyo analeta hapa.
Ndio mdanganye kwamba una mashamba.
Sio kazi yako.
Wewe una shamba wewe, Kasimu una shamba wewe. Wewe mwenyewe hapo unalala kuna varangati hapo.
Tena sikiliza Kasimu, tena naomba unisikize kwa makini.
Nakusikiliza.
Kwanza usimfoke mdogo wangu.
Haya.
Sawa? Aya, wewe huyo usituletee wageni humu ndani.
Ehe.
Tena koma alama ya mkato, usituletee wageni humu ndani.
Wewe pakulala unapo?
Tafuta kwa kuwaweka.
Pakulala kwanza wewe unapo?
Juma, huyu atakuja kutuletea wageni humu ndani wakaanza kuhamia tena.
Dada na shemeji, si mmeshindwa kumuondoa Kasimu? Hiyo kazi niacheni mimi. Wewe unaondoka kwenu.
Sasa mdogo wangu
Utaweza?
Wewe jiangalie wewe.
utaweza?
Wewe huwezi kunitisha wewe mtoto mdogo wewe.
Mdogo wangu.
Eh. Wewe afikiri mimi nakuogopa mtoto mdogo anza kunichanganya changanya mimi? Angalie wewe kijana wewe. Wewe nicheze cheze, mimi nitakugeuza filigisi.
Subutu.
Sio utakunichezea chezea.
Subutu. Umgeuze filigisi nani?
Au nyinyi mmemtuma?
Subutu. Eti nitaka nani umgeuze filigisi?
Sisi ni wandewa. Sisi ni wandewa katika nchi hii.
Wandewa nyumbani kwa watu, usiukae kwako. Afu wewe Kasimu mbona king'ang'anizi?
Au nyinyi mmemtuma?
Kwanza wewe Kasimu pakulala unapo mpaka unataka ulete watu hapa.
Ndani.
Kula kwenyewe hapa wewe mchana uli, unataka ulete mtu mwingine tena
Tena sikia Juma, huyu mgeni wako aondoke.
na usimwekee chakula.
Kanitisha yule. Kama yule mwenda azimu, basi mimi kichaa.
Kwa hiyo utamfanya nini mdogo wangu?
Wewe pakulala kwenyewe unataka ulete mizigo mingine tena Kasimu.
Naongea na wewe utamfanya nini?
Hivi wanajiamini nini?
Wewe huyu mgeni wako mimi simtaki humu ndani. Tena akome. Akome kumtisha mdogo wangu.
Sasa unavyosema hivyo mimi nifanyeje? Mtu kashaga anaondoka, anarudi, anaondoka, anarudi. Basi twende kwenye vyombo vya dola. Tukashtaki kwamba huyu mgeni king'ang'a, kila tukimwambia ondoke hataki kuondoka.
Kasimu, hapa sio mahali pa kuishi. Kasimu, hapa sio mahali pa kuishi, na ukikaidi nitakugeuza njiwa na nitakupeperusha.
Usinitishe.
Ondoka.
Siondoke, siondoke. Nani? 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 Wewe mtoto usinitishe. Utakunigeuza njiwa? Ni masuala ya njia sasa habari nyingine. Kwa tatizo nini kukaa hapa mjini?
We Kasimu, mbona kupiga kelele uko ndani?
Kaeni na mji wenu. Mimi Dar es Salaam umenishinda, unigeuze njiwa na umemtuma mdogo wako.
Kwa hiyo unaondoka usiku, milango yetu utufungie huko.
Wewe Kasimu wewe. Kwani kimemkuta nini?